Tumepambana pamoja na hatimaye tumepata usajili. Vile vile tulikuja hapa, nakumbuka ilikuwa ni graduation 2019 kabla ya uchaguzi, lakini nilipata baraka kutoka hapa na hatimaye tukaelekea kwenye uchaguzi, nikapata ushindi mkubwa, nikaendelea kuwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini. Ninaamini kutembelea kwangu maeneo kama haya huwa yanajenga nguvu, lakini na kunitia moyo na vile vile kupata baraka kwa Mungu kuendelea kuwatumikia wananchi. Jumatatu Mungu akitujalia, sasa tuna ziara leo, kesho na kesho kutwa. Nitakabidhi ile mifuko 100 ya simenti ambayo tumekubaliana kwamba utauliza utakaa na wenzako, mtakubaliana kwamba zifyatue tofali au simenti ije hapa, mtaangalia kitu gani cha kufanya. Lakini kwa kitano Mungu akijalia atakuletea katibu wangu, najua mawasiliano ya karibu. Lingine ambalo ningependa kulichangia ni swala la michezo ambalo mstahiki meya tulikuwa tunateta hapa, na yeye ameguswa na jambo hili, amesema kwamba yeye atachangia mipira miwili kwa michezo. Kwa bahati nzuri tuna madiwani hapa, tuna mainjinia wako humu. Kwenye swala la michezo nataka niwaombe, diwani wa kata yuko hapa. Sasa katika hili swala la michezo sijui atachangia nini, nikuombe mheshimiwa diwani, naomba ahadi yako hapo. Hata nyinyi mtapopata kidogo, hii ni ibada, kutoa ni ibada vile vile. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kufanya kwangu hivi kunasaidia, lakini na nyinyi muendelee kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo, na kutoa huku kuna kujengea tena jambo lingine, kwa sababu tunaamini kwamba kuna thawabu isiyokwisha. Ukuta kanisa linajengwa, msikiti unajengwa, ukitoa tofali lile ukajenga pale, tunaamini hata ukifa likiendelea kutumika, wewe kule unahesabiwa nini? Thawabu.
Matumaini yetu kwamba ahadi yetu ya mifuko 100 ya simenti itatimizwa. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kuacha shughuli zako na kuungana nasi katika ziara hii muhimu na kwa sehemu ya kutatua changamoto zetu zilizo katika shule yetu.